Habari za wakati mtazamaji wetu popote pale ulipo, zifuatazo ni habari za saa kutoka pa ITV. Jina langu ni Agnes Almasi, karibu. Wakazi wa vijiji vitatu vya Ihanja, Mdandu na Chalowe wamewashukuru wadau wa maendeleo ambao ni wazawa wa kijiji cha Chalowe kwa kuchangishana fedha zaidi ya shilingi milioni 500 na laki 4, fedha ambayo imewezesha kujenga maabara ya kisasa katika zahanati ya kijiji cha Chalowe.
Kwa kweli hapa tu huwa tunatoka kwa nauli, tunakodi gari mpaka Ilembula. Tukifika kule Ilembula tunatibiwa, tunahudumiwa nako vizuri tu. Sasa kwa saizi kwa hapa kuna huduma nzuri tu.
Kwa makundi hayo maalum italeta kama 90% kwa sababu huduma itakuwa jirani na itawafikia walengwa ambao labda walikuwa wanashindwa kusafiri kwenda sehemu za mbali kama Ilembula, Kibena na Kidugala.
Wameanza kuchangia na mpaka tumefikia hapa, tuko hatua ya mwisho sana. Sasa tulianza msingi na sasa tuna miezi 7 tangu tuanze kujenga hii maabara. Tumebakiza vitu vidogo vidogo sana ambavyo tunakamilisha.
Mkulima wa zao la kahawa wa kijiji cha Nyabishege kilichoko eneo la kata ya Kaisho iliyoko wilaya ya Kyerwa mkoani Kagera, Albert Katagira ameteuliwa kuwa mkulima bora na namba 1 wa kilimo hicho hapa nchini.
Na sio kwamba yeye ni bora katika wakulima bora tu wa robusta, basi ni yeye anazalisha kahawa ya robusta lakini organic. Hatumii mbolea, hatumii madawa, na mbolea anazotumia ni hizi za asilia kama unavyoona manyasi yako mengi. Sisi kama board tutahakikisha kwamba anapata masoko yanayolingana na kahawa anayozalisha, na masoko hayo ni masoko ya kahawa aina ya organic.
Na kwa mwaka huu peke yake katika hizi bloko ambazo tunavuna tumeweza kufanikiwa kupata kiwango cha kahawa gunia 400 ambazo ukiangalia katika kilimo bora ni kwamba tumeweza kufikia kiwango cha tani moja kwa tani 1.7 kwa hekta moja.
Toa rai kwa wakulima wote wilaya ya Kyerwa na taifa la Tanzania kwa ujumla kwamba mafunzo wanayopewa na maafisa kilimo yafuatilie kama huyu anavyofuatilia mafunzo anayopewa na maelekezo yote wayafuatilie wanayopewa ili waweze kufanya vizuri kama huyu mkulima.
Jamii imetakiwa kuwa na mwamko wa uchangiaji damu mara kwa mara ili kupunguza changamoto ya mahitaji ya damu inayokabili hospitali mbalimbali hapa nchini pindi inapotokea wahitaji ikiwemo wahanga wa matukio ya ajali.
Sababu tuna wanachama zaidi ya 2000 wanaotaka kwenda kutoa damu Jumamosi hii. Kwa hiyo nini maana yake? Kauli mbiu ya kuishi kwa ajili ya wengine imewaingia. Kwa hiyo wakati ilipotokea janga la Morogoro, watu waliona na walisikia kuwa tuna hitajio kubwa la hivyo. Mimi niliwakumbusha tu tunatakiwa kuishi kwa ajili ya wengine. Kwa kweli wenyewe wametunga nyimbo, wanaenda kwa wingi sana. Kwa hiyo kwa upande wangu ninasikia fahari kuona watu wanatambua.
Na jinsi ambavyo watu wanajitoa na Watanzania walivyojitoa kwa moyo pande zote mbili, ikiwa upande pia wa kina mama wamejitoa kwa wingi kuhakikisha kwamba wanapambana na mmomonyoko wa maadili na wanajitoa kwa hali na mali kuhakikisha kwamba familia zinakaa sawa.
Mwisho wa habari za saa kwa sasa, kipindi cha watoto wetu kinafuata.